Okay. Good morning, good morning. Happy Women's Day. Popote pale ulipo, leo ni siku kubwa sana kwa wanawake. Ni siku kubwa sana kwa wanawake duniani kote. Inatukumbusha wanawake namna ambavyo tulikuwa kwenye ukandamizaji, mambo ya ukatili, manyanyaso, na wanawake wakaibuka kudai haki zao, na leo hii kwa kweli tunazungumza stori zingine. Leo hii tuna maraisi wanawake ambao wamekuwa maraisi, tuna wanawake ambao wamekuwa wako kwenye position mbalimbali, tuna wanawake wajasiriamali, wafanyabiashara wakubwa ambao wameonyesha kabisa kwamba mwanamke anaweza, na hii dunia sio ya wanaume peke yao. Hii ni dunia ya wanawake na wanaume ya. Kwa hivyo basi ujumbe wangu kwa miaka yote ambayo nimekuwa ni mdau wa maendeleo ya wanawake, ni mtu ambaye mimi nachukia sana wanawake kunyanyaswa, kukatiliwa, kuwa kwenye lindi la umaskini. Hivyo ni vitu nachukia, na ndio maana kazi yangu, biashara yangu nikafocus kwenye kuwaelimisha wanawake waweze kutoka kwenye umaskini unaopelekea manyanyaso na ukatili. So ujumbe wangu siku ya leo, siku hii muhimu, wakati tunaadhimisha, tunasherekea siku ya wanawake duniani na mwezi huu wa wanawake, kwa wanawake ni ule ule. Focus yangu ni mwanamke kujijenga. Focus yangu ni mwanamke kuhakikisha kwamba anaondoa ile mindset au software ambayo alikuwa ana operate nayo kichwani kwake kwamba maisha yako kwa wanaume, mafanikio yako kwa wanaume, anapaswa kumtegemea mwanaume. Bila mwanaume maisha yako hayaendi. Ukitelekezwa unarudi kwenye umaskini au unadondoka kabisa. Ukifiwa maisha yanakuwa hayaeleweki. Hayo ni maisha mabaya sana, ni maisha magumu sana, na hiyo yote ni kutokana na mila na tamaduni ambazo tumelelewa nazo tukaamini hivyo. Lakini mimi nilipopata tafsiri ya mwanamke ambaye ninamzungumzia, mwanamke ambaye amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuweza kujenga maisha yake, mwanamke ambaye alivyoumbwa tu kusudi lake lilikuwa ni msaidizi. Msaidizi hawezi kuwa mzigo. Mungu hakusema nakuletea mzigo, nakuletea mtu wa kukutegemea, nakuletea mtu ambaye hawezi kukusapoti. Alisema ninakufanyia msaidizi wa kufanana na wewe. Huyo msaidizi anakuja kufanya nini? Anakuja kukusaidia kwenye ile kazi ambayo ndio Mungu aliyokupa. Ipi? Ya kukuweka kwenye bustani na kukuambia uilime na kuitunza. Kwa mtazamo wa sasa hivi tutasema ni biashara, kwa sababu unapopewa bustani uilime na kuitunza, manake ni kuboresha vitu, ni kucreate vitu. Kama leo hii tunaambiwa dunia ilikuwa ni utupu wakati tunazaliwa, wakati tunaumbwa, enzi hizo za Adamu na Eva, lakini leo hii dunia ukiangalia teknolojia jinsi ambavyo imebadilisha vitu, hii yote imefanywa na binadamu. Na ni binadamu yupi? Mwanamke na mwanaume, kwa sababu Mungu alimpa uwezo huo mwanadamu tu, ambaye mwanadamu tunamzungumzia mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo Mungu alituumba kwa sura na mfano wake na akatupa uwezo na mamlaka ya kuja kuishi hapa duniani na kuitawala dunia na kucreate maisha tunayoyataka, lakini kwa kumtegemea yeye na kumtanguliza yeye. So that is my message, na hapo ndipo ambapo mimi nimepata confidence. Ujasiri wangu unatoka wapi? Mimi najitafsiri vipi kama mwanamke, kama mwanadamu, kama mwanamke? Najitafsiri kutoka kwenye neno la Mungu, pale ambapo Mungu alikuwa anamuumba mwanadamu akasema atufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa hiyo mimi nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mwanadamu yoyote ambaye anapata hiyo understanding kwamba umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, especially wanawake ambao ndio tumebaki nyuma, tunafikiri labda sisi ni wasindikizaji wa wanaume, right? Usitingishe simu. Sisi sio wasindikizaji. Kwa hiyo ukipata hiyo understanding ya Mungu alivyotuumba, kusudi la kutuumba, ametuumba kwa sura na mfano wake na akatupa uwezo wa kufanya vitu kama yeye, kuumba vitu, kucreate vitu, kuwa wabunifu. Lakini hao wenzetu ambao tumeumbwa nao hapa duniani, sisi ni wasaidizi wao. Sasa msaidizi ukielewa ni mtu ambaye wewe una uwezo zaidi yake. Haimaanishi kwamba uwezo zaidi yake wewe ni bora zaidi. Hapana, najaribu kuonyesha tu kwamba uwezo ulionao, nguvu ilionayo ndani yako ni kubwa sana, tofauti na jinsi ambavyo sisi wanawake tumejidogosha, tumejiweka kama viumbe ambao yani hatuna uwezo. Hapana. So message yangu kwa wanawake ni hiyo, na hiyo message ndio message ninayoituma kila siku. Miradi yangu yote ninayoifanya inalenga kwenye hiyo message kwamba mwanamke una uwezo mkubwa sana ambao Mungu amekupa ndani yako na amekuumba kwa sura na mfano wake.
Na amekupa mamlaka ya kuja kutawala dunia, na wewe ni msaidizi wa mwanaume, sio goalkeeper, sio mzigo, ni msaidizi. Na mfano mzuri huwa napenda kuchukulia mke mwema, mwanamke wa Mithali ya 31, ambaye yeye anaona mashamba anayanunua, anawapa watu wa nyumbani kwake chakula, na nimetafsiri sio kwenda jikoni kupika, kwa sababu culture yetu imetufundisha wanawake kukaa majikoni na kupika wakati hatupo kwenye shughuli za kiuchumi. Hapana, kuwapa watu wa nyumbani kwako chakula lazima uweze kutoka kwenda kukitafuta ukilete ili uwape. Maana pia kuna wale wanasema mimi hela yangu ni ya kwangu, sio ya familia. Hela ya familia, mambo ya familia mume wangu ndo anahusika nayo, ila mimi hela yangu ni yangu. No, hiyo haiko kwenye mfumo wa neno la Mungu, haiko kwenye utaratibu wa Biblia. Biblia inasema mkishaoana mmekuwa mwili mmoja, maana yake hakuna cha mwanaume wala cha mwanamke. Chochote ambacho wewe unapata ni kwa ajili ya familia. Wote mnafanya kazi kwa ajili ya maono mamoja, malengo mamoja ya kujenga familia yenu. So hayo ndio aina ya, yani focus yangu ndio hiyo, na hayo ndio mafundisho yangu nayo wafundisha wanawake, na yamebezi zaidi kwenye neno la Mungu. Yani ndio, pamoja na kwamba napata maarifa katika maeneo mbalimbali, kwenye vitabu, kwenye nasoma kozi tofauti tofauti, lakini my number one source ya knowledge, yani sehemu namba moja ninayopata maarifa ambayo yamechujwa, ambayo ni ya uhakika, ni kwenye neno la Mungu. Hapo hiyo ndio inaniongoza. Hata haya maarifa mengine ninayoyapata nikija kuyapima kwenye neno la Mungu, kama yanakinzana, hayaendani, mimi hayo sina habari nayo wala siyahitaji. Maarifa yoyote ambayo yanaenda kinyume, kama sasa hivi tuseme dunia kwa sababu inaona ushoga ni fashion, usagaji ni fashion, basi na mimi niseme wengi wape. No, never. Hakuna wengi wape. Biblia inakataza, huo ni ushetani, hiyo ni kitu kibaya, ya ni jambo linalomchukiza Mungu. Itabaki hivyo hata kama wengi wanakubaliana na hicho kitu, hata kama wengi wanakisapoti. No, no, no. Sintasapoti jambo kwa sababu linasapotiwa na wengi. Ndio maana kwenye peji yangu watu wanashangaga, naweza kuongea jambo ambalo watu wengi watalipinga. Why? Wanapinga kwa sababu ya mila na tamaduni walizonazo, lakini mimi nakuwa ninaliamini jambo kwanza kwa kipimo cha, yani kabla sijalisema lazima nilipime kwenye neno la Mungu limekaaje. Kama liko sawa, haijalishi nani atapinga, kwa sababu binadamu mawazo yao yanakinzana na mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu siku zote ndio yako sawa sawa, ya wanadamu siku zote yamepinda. Haya mambo ya kuja kuaminisha wanawake wanapaswa kuwa tegemezi hayatoki kwenye mfumo wa neno la Mungu. Binadamu alikuja kutafsiri mwanamke ni tegemezi, lakini Mungu alimsema mwanamke ni msaidizi, na msaidizi ni sawa sawa na huyo mwanamke wa Mithali ya 31 ambaye ni mjasiriamali anayetoka anaenda kutafuta, analeta chakula nyumbani. Lakini sisi wanadamu tumesemaje? Ah, hela mwanamke ni ya mwanamke bwana, haitakiwi kuja nyumbani, vitu kama hivyo. So nachosema, mwanamke, ili uweze kuheshimika katika jamii yako, make sure wewe sio tegemezi, make sure wale watu ambao wanakuzunguka wanauona mchango wako, kwa sababu wewe ni msaidizi wa mumeo, lakini msaidizi pia wa jamii inayokuzunguka. Una tija gani? Jiulize hayo maswali. Kwa hiyo tunapoadhimisha siku ya wanawake, this is my message. Yeah. Haya, good morning.